Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Basi kama ndio mara yako ya kwanza kunifuatilia, naomba uweze kulike hapo na pia uweze kusubscribe channel yangu hapa moja kwa moja. Ni Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania. Unaweza ukanipata pia katika namba zangu za simu ndugu yangu, kaandika alama ya kujumlisha 255745382890. Namba hii inaweza kupata WhatsApp, Telegram, ukaipata popote ukiwa na jambo lolote la dawa ya aina yoyote. Shukrani sana kwa bila taufiki, nakupa salamu hizi kidogo, lakini moja kwa moja tunaendelea na masomo na vipindi vyetu mbalimbali, na leo nakuletea vipindi vizuri mlua mwemele mwemele. Endelea kufurahia, weka subscribes, weka likes, basi pende kunifuatilia katika masomo, na ukiwa na jambo ulizia WhatsApp, ukiwa na namba pia piga, ukiwa na jambo la muhimu au jambo lolote kujifunza. Basi leo nakupa siri nyingine kupitia mchele. Mchele una kazi nyingi sana. Mchele unatumika katika masuala mengi, unatumika kuinua nyota, unatumika kutoa mikosi, unatumika kuondosha mikosi, laana, balaa, kuleta heri katika mji, kufungua njia zilizojifunga, kuleta baraka, kuvuta pesa katika masuala yako ya kidunia. Ukitaka mambo yako kwenda sawasawa, tafuta mbegu 21, funga katika karatasi yako, weka katika mfuko wako, pesa zako weka manuizi, zitaweza kutulia. Kuita pesa katika ndani ya nyumba, tumia huo huo. Unanipata eh? Sasa unafanya namna gani? Nisikilize kwa makini vizuri. Utachukua mchele wako basi kiasi kidogo utatia kwenye chombo chochote, hata kiwe kama ni hichi, wewe tia ukishatia, weka kwenye kona ile, weka kwenye kona, kwenye engo zile za kona, weka manuizi, chukua koini. Koini ni shilingi. Nikisema koini wengi hawaelewi, nasema ni shilingi yoyote. Unaweza ukawa na shilingi yoyote, hata kama ni hii, ukaweka katika kona mle ndani, unaweka sabasaba, unaweka kwenye nyumba yako, unaweka manuizi, basi omba kupata pesa. Unashika mikono miwili mchele wako kama huu, unaweka namna hii, unasema Mungu nisaidie mafanikio ya pesa, utajiri kuja katika maisha yangu, kufungua mwaka, mafanikio yawepo, utajiri uje, mafanikio yaje katika maisha yako. Basi unaweka manuizi namna hiyo, unaweka kwenye kona, kwenye kona, weka katika chumba chako, iwe ni nyumba moja, weka chumba kimoja, basi itasaidia kuvuta masuala yako kuwa mazuri. Na pili, utaweza kutumia kuoga. Unaweka nusu saa, unaenda kuoga ile maji, unaweka maji mengine, unaoga. Oga kwa siku 14, leta majibu kupitia mchele. Ni noma, ni noma, ni mzuri. Ogea, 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 utazidi kuona matumizi mazuri sana. Ni mtu wenye baraka sana, wenye mafanikio katika masuala hayo ya kusafisha nyota, kuoga, kusafisha mwili wako na ukawa vizuri barabara. Na pia kwa yule mwenye matatizo ya kikojozi, tumia kunywa maji yake ni mazuri pia, kuweka mambo sawa sawa. Tumia kunawia, utazidi kukuletea baraka katika manuizi ya kwako nayo kufundisha kupitia hivi. Ndugu yangu, pendelea kunifuatilia katika vipindi vingi kila siku ili uzidi kujipatia masomo kemkem. Ninayekuletea masomo haya si mwingine ni Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania. Ukiwa na shida basi namba zangu za simu unanipigia, unaweza kunipata vizuri katika masuala ya aina yoyote. Una tatizo lolote, una mgonjwa yoyote, kuna kitu kinakusumbua, mimi naweza nikakupa majibu popote ulipo. Unaniambia jina lako na kueleza kuna 1 2 3. Niambia jina lako kuna 1 2 3 popote ulipo, na nakakupa details zako na zikakusaidia hata popote ulipo, nikakuelekeza vitu vidogo ukatumia pale pale ulipo na vikakusaidia ukawa katika hali yako vizuri. Sihangaike sana, hiyo nimekuletea zawadi. Endelea kunifuatilia katika mambo yajayo. Bila utaufiki. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni Dr. Sharifu. Like hapo, subscribe hapo.